Ameshtakiwa na kosa la kumuua mwanabiashara Sidik Anwarali Sumra na wenzake wawili huko Kilifi mnamo tarehe 7 Julai mwaka huu. Gambo Karisa aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa Junju kaunti ya Kilifi alifunguliwa mashtaka ya mauaji katika mahakama kuu ya Mombasa pamoja na mtu mwingine anayejulikana kama Mzungu Shume Mwangemi almaarufu Saidi Chote. Waris Kimathi na taarifa zaidi.
Kulingana na karatasi ya mashtaka dhidi yao, wawili hao wanashukiwa kuwaua Sadiq Anwarali Sumra, Rahil Mohamed Kasmani na James Kafani Kazungu usiku wa tarehe 7 Julai huko Junju, Kilifi. Jaji Njoki Mwangi wa Mombasa alisema wawili hao hawakutakiwa kujibu mashtaka hayo mpaka wafanyiwe vipimo kudhihirisha utimamu wao wa akili. Makachero waliochunguza mauaji ya Sumra na wenzake walieleza mahakama kwamba jina la Shume Mwangemi lilitajwa mara nyingi na mashahidi walioshuhudia mauaji hayo. Kufuatia hayo, watu 15 walikamatwa lakini 13 wakaachiliwa baadaye. Ushahidi uliotolewa na kachero mkuu katika kesi hiyo unaashiria kwamba huenda washukiwa hao wawili walikuwa katika eneo ambalo mauaji hayo yalifanyika. Bwana Sumra na msaidizi wake Rahil Mohamed walikuwa wameenda kukagua shamba ambalo mkulima huyo mashuhuri alikuwa ananuia kulinunua wakiandamana na James Kazungu ambaye ni ajenti wa mashamba pale kundi la vijana lilipowavamia likidai eti walinuia kunyakua mashamba ya wakazi. Watatu hao waliuawa na gari walilosafiria kutiwa moto. Ripoti ya polisi inasema kwamba maskwota wanaoishi katika eneo hilo walihusika kuwapiga hadi kuwaua watatu hao. Upande wa mashtaka unasema kwamba Mwangemi alihusika moja kwa moja katika mauaji hayo. Washukiwa hao wawili watafikishwa mahakamani tena tarehe 19 Agosti kujibu mashtaka ya mauaji. Waris Kimathi, Look Up TV.
Kimathi huyo akitathmini taarifa hiyo. Tukiachana na hayo kusonga mbele ni kwamba